MSN inakupa nafasi sasa ya kumteua ama kumtaja mchezaji bora wa mashindano ya Mapinduzi Cup 2024.
Mimi naungana na kamati, sio ni Ngoma. Ngoma ndo mchezaji bora wa mashindano.
Hiyo ni ya kamati. Sasa MSN inakupa wewe jukumu la kumteua mchezaji wako bora wa mashindano.
Sasa siwezi kumchagua kwa sababu gani? Na mimi nitabaki na Ngoma kwa sababu hakuna mchezaji, sio kwa sababu ya wale watu wa kamati, ni kwa sababu zifuatazo. Katika mchezaji ambaye toka mashindano yanaanza amecheza with maximum consistency kwenye mashindano alikuwa ni Ngoma. Alihusika kwenye matukio muhimu, pasi ambazo alikuwa anazipiga kuanzia kwenye kuanzisha mashambulizi kwenye eneo la ulinzi la Simba mbele ya mstari wa mabeki wanne kwenda mbele, jinsi ambavyo alikuwa na uwezo wa kucommand midfield, amefunga magoli muhimu ya mashindano. Hizo ni sababu tosha ambazo zinanifanya nione kwamba Ngoma yes alistahili, lakini labda tunaweza tukawa na option kwamba mchezaji gani ambaye anaweza akawa ni mwingine labda alistahili. Mimi naweza kusema somebody else, Rupia, moja ya wachezaji ambao walikuwa wanaonekana, unajua Elvis Rupia ni mchezaji ambaye amejaa na mwili mkubwa kiasi, ilikuwa inaonekana sio mchezaji ambaye anaweza kuja kwenye haya mashindano and then akaperform, lakini jinsi ambavyo Elvis alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa mwisho kwenye timu ya Singida alionyesha kiwango kikubwa sana.
Elvis Rupia, yes.
Ukiachana na Elvis Rupia, kuna wachezaji wengine unatamani hata na wenyewe wangeonekana kwenye tatu bora, mtu kama Alassane Diao
Ya Alassane Diao kutoka Azam FC.
prove kwamba anastahili kuwepo pale Chamazi. Matumizi ya nguvu kipindi timu haina mpira, unaona ni mchezaji ambaye alikuwa anatembea kwenye zoni nyingi kule mbele kuhakikisha kwamba anaweka pressure kwa wapinzani, jinsi ambavyo alikuwa anafunga, mikimbio yake chanya mbele ya goli, uwezo wake wa kufanya kitu na kiita mobility, creative movement. Ulikuwa unaona Azam akiwa anashambulia pembeni, unamuona jinsi ambavyo alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kusoma movement za mipira inayopigwa kutoka pembeni, lakini uwezo wake wa kuhisi hatari. Nakumbuka kwenye mechi dhidi ya Vital'O alifunga goli ambalo lilitokana na makosa ya safu ya ulinzi ya Vital'O kwenye kufanya build up, lakini ile goli asingeweza kufunga kama asingekuwa na intelligence ya kuweza kuusoma mwili wa ma center back, I mean waliokuwa wanafanya build up, lakini kusoma movement ya mpira. Kwa hiyo natamani wachezaji wengi wawepo, lakini bado kwenye orodha na hizo sababu ambazo nimezitoa, I think Ngoma alikuwa anastahili kuwepo kwenye ile nafasi.
Golikipa wako bora?
Unajua Musa, kuna kitu kimoja kibaya. Unajua numbers zinaharibu sana mpira.
Yes.
Ya numbers zinaharibu sana mpira kwa sababu kipa wa Mlandege si ndio kipa bora, hajafungwa goli hata moja.
Of course kafungwa magoli mawili kwenye haya mashindano ndani ya dakika 90. Game walitoa draw draw.
Ndani ya dakika Draw draw, yeah.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu ya numbers zake na kuchukua kombe imesababisha, lakini kuna magolikipa wengi ambao walionyesha uwezo. Goalkeeper wa Singida somebody Palapanda.
Yes. Ya Palapanda. Ibrahim Rashid Palapanda.
Mimi kwa ni ukiachana na vile utani utani anaopenda kuuleta, ni moja ya makipa, ni tunasema ni proactive goalkeepers. Uwezo wake wa kuwaambia mabeki mnatakiwa mcheze hivi. Unakumbuka kwenye mechi zile kama alimpiga kibao Mangalo, Yani ni goalkeeper ambaye unamuona ana command ile back four ya timu yake ya Singida.
Yeah.
Alikuwa na uwezo huo mkubwa sana, na nilipenda goalkeeper wa Azam
Ya Zuberi Foba.
Foba kwenye jinsi ambavyo alikuwa anahusika kwenye Azam kufanya build up. Foba alikuwa unaona timu pinzani ikienda kuwa press, jinsi ambavyo alikuwa anaanzisha mashambulizi alikuwa vizuri sana. The same na goalkeeper alikuwa goalkeeper wa APR. Nakumbuka kwenye APR walicheza mechi ilikuwa dhidi ya Yanga. Yanga walikuwa wakienda kumpress yule goalkeeper habutui mpira.
Of course alifanya saves nyingi kama unakumbuka.
Saves, ukiachana tu na saves, lakini jinsi ambavyo alikuwa anaishinda press ya Yanga kwenye kuanzisha mashambulizi ilikuwa superb sana. Kwa hiyo Mapinduzi ya mwaka huu ilikuwa na vitu vingi chanya.
Beki wako bora.
Beki bora inabidi
Naomba nikutajie orodha. Kuna yes, Hamisi Nanguka kutoka Young Africans, Hussein Kazi kutoka Simba, then kuna mmoja anaitwa Salum Athman kutoka KVZ.
Hamis Nanguka, Kazi, KVZ ni
Aliibuka na tuzo tatu ndani ya haya mashindano, kwa maana man of the match mara mbili na moja alichukua kama mchezaji mwenye ile tunasema fair play.
Nidhamu.
Yes, nidhamu ya kiuchezaji.
With no doubt na naweza nikampa Kazi, lakini ukiniambia wa pili yake naweza nikampa Nanguka. Alikuwa ni kijana mdogo, lakini jinsi ambavyo alikuwa anacheza kwa maturity, kuonyesha ukomavu mbele ya goalkeeper ambaye alikuwa ni Msheli, lakini alikuwa na pair na Gift Fred, uwezo wake wa kufanya passing, uwezo wake wa kuintercept mipira, lakini nilikuwa napenda zaidi confidence yake, kwa sababu Mapinduzi ni michuano mikubwa ambayo timu nyingi zilikuwa kubwa zinakutana, lakini bado Nanguka ulikuwa unamuona ni mmoja wa wachezaji wazuri sana. Kazi amefanya kazi kubwa sana, hajacheza kwa muda mwingi sana, lakini ni beki ambaye unajiuliza Simba kwa nini walikuwa wampi nafasi kwenye ligi kuu.
Yeah.
Nafikiri ni backup mzuri sana kwa wale masenta back wa Simba, kama achezi Chemalon na Kenneth au Inonga na Chemalon, yeye anaweza kupea na beki yoyote, kwa sababu ni mchezaji ambaye unaweza ukifungulia mbwa yeye anaenda anafanya kazi. Ana uwezo wa kwenda ku fox, kwa maana kung'ata space na wachezaji wa timu pinzani. Kwa hiyo Kazi alifanya kazi kubwa sana kwenye michuano hii, regardless kwamba alicheza kwa muda gani.
Mshambuliaji wako bora ukiachana Elvis Rupia ambaye kaibuka kama top scorer, kwa sababu najua wengi watakimbilia kwamba Elvis Rupia ndo mchezaji wangu bora kwa sababu ni top scorer. Natamani mchezaji wako mwingine ambao ni mshambuliaji ambao alikuonyesha kitu unasema yes, huyu ni striker.
Akram unamjua?
Yes, KVZ.
KVZ. Yeah, the guy.
Of course hiyo ni faida kwa watazamaji wa MSN. Akram muda wote anaweza akatambulishwa kwenye kikosi cha KMC exclusive unaipata kutoka MSN.
Exclusive, sawa. Akram ni mchezaji ambaye kwanza ana nguvu, lakini technical ability yake. Nakumbuka kuna goli moja alifunga, ilikuwa KVZ walikuwa wanacheza na I don't know timu gani kwenye haya Mapinduzi, jinsi ambavyo alidribble mpira pembeni mwa uwanja akacut in akaenda akafunga lile goli. Ni mchezaji ambaye ana faida hiyo kwamba sio tu mchezaji ambaye anaweza kusimama kwenye box asubiri mipira. Tunasema ni hunting striker. Anaweza kurudi chini akachukua mali akadribble akaenda kufunga. Lakini ni mchezaji ambaye kimo chake kinampa faida kwa sababu ukiwa na mshambuliaji anayeongoza mashambulizi alafu ana kimo kizuri, tafsiri yake ni kwamba timu inakuwa na faida ya kushinda uwanja wa juu, kwa sababu viwanja viko viwili, kuna kiwanja cha chini na kiwanja cha juu, ambacho kwenye kiwanja cha juu tunazungumzia aerial spaces, uwezo wa kushinda matukio ya mipira inayochezwa kwenye kiwanja cha juu, kwa maana ya mipira yote ya juu.
Okay.
Kwa hiyo kwa Akram naona ni mshambuliaji ambaye kama ataendelea kutrain vizuri na kujiamini na kuacha pressure ya Ligi Kuu Tanzania Bara, anaweza siku moja akacheza kwenye hizi timu kubwa, Simba, Yanga, Azam au Singida.
Kocha wako bora wa mashindano
Kocha bora wa mashindano mimi nitampa kocha wa Mlandege, na sababu kubwa ni jinsi ambavyo ameweza kuifanya kwa sababu Mlandege ilikuwa ipewi nafasi licha ya kwamba
ni bingwa mtetezi, lakini
unajua ile sasa, unajua Mapinduzi iliyopita ilikuwa inaonekana kama ushindani hakuna, lakini kama ameweza kuifanya Mlandege itetee tena taji, tafsiri yake ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa. Lakini kwa sababu nimempa ni kocha bora kwa kile alichokifanya kwenye mchezo dhidi ya Simba, Men alikuja na mpango mzuri sana wa mechi. Ni kama ambavyo nilikuwa namwambia mtu, kocha wa Guinea Bissau Baciro Candé aliwahi kusema kwamba majina makubwa hayachezi mpira ndani ya kiwanja. Ndo ambacho alikionyesha jana. Alijua Simba wana majina makubwa, akagundua kwamba Simba ni timu ambayo muda wote wanapenda kucheza possession based football, ground football, kuweka mpira chini, kupasiana kwa pasi fupi fupi.
Tafsiri yake kwamba Simba hawezi kutoka kwenye box kwa kupiga long balls.